Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ndivyo ambavyo tunahitimisha ibada katika ukumbi huu wa Huduma ya Ukombozi uliopo hapa Njia Ng'ombe Maji ya Chai. Leo ni siku ya nne ya ibada ya kinabii. Ibada inafanyika kwa takriban siku 5. Tayari tumekwisha kuanza siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, Alhamisi na leo ni Ijumaa. Kesho tunahitimisha ibada hii ya kinabii. Na hivi punde tu mtazamaji, tutakwenda kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wamehudhuria ibada hii, lakini kwa matarajio yao au kile ambacho wanatarajia kupokea zaidi hapo siku ya kesho. Ni katika ukumbi huu wa Huduma ya Ukombozi uliopo hapa Maji ya Chai, Njia Ng'ombe, wilayani Arumeru, mkoani Arusha. Mimi ni Miriam Sarakikya, mwenzangu ni MC Kim. Twende tukazungumze na waumini ambao wamekwisha kuvuka mto Yordan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani?
Tumaini Kikatiti.
Unatokea wapi? Nini ambacho umekiona kwa siku ya leo katika ibada ya siku ya leo?
Ibada leo ilikuwa ni nzuri, Mungu ametenda kwa watoto waliokuwa amewapanga. Tusikose ibada ya kesho.
Matarajio yako katika ibada ya siku ya kesho ni yapi hasa?
Kuwahi mapema kukutana na ngao, pia kuweka agano na Mungu.
Ndio. Wakaribishe wengine watatu.
Karibuni wote kutoka Katiti, namkaribisha mama wangu, namkaribisha mama mzazi, namkaribisha rafiki yangu Victoria.
Amina. Mungu akubariki.
Asifiwe.
Amina. Kwa namna gani ambavyo leo umemwona Mungu katika ibada yake nabii ya siku ya nne?
Amina, nimemuona Mungu, nimempokea Mungu. Nilikujaga hapa naumwa na kichwa, lakini sasa hivi kichwa hakiumi tena.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Kesho pia ni tamati au ni hitimisho ya ibada ya siku 5 ya maombi ya kinabii. Nini ambacho unatarajia katika ibada ya siku ya kesho?
Natarajia kwamba nitamuona Mungu zaidi pia. Amina.
Wakaribishe wengine watatu.
Amina. Namkaribisha mume wangu aliyekuwa hapa hapa Njia ya Ng'ombe, namkaribisha pia mama yangu aliyepo King'ori, na wakaribisha pia majirani zangu wote ambapo hapa hapa Njia ya Ng'ombe.
Asante sana, usiache familia yako hapo siku.
Amina.
Asante. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hawa,
Unaitwa Hawa, unatokea wapi?
natokea Usharika.
Kwa namna gani ambavyo leo umemwona Mungu?
Kwa kweli leo nimemwona Mungu kwa sababu sikujua hata nitafika leo huku, lakini kwenye saa 9 nimetoka nyumbani, yani tumbo ikawa inaniuma, kichwa inaniuma kama vile nisije, lakini nashukuru kwa kweli nilipofika.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Rose
Unaitwa Rose. Rose, unatokea wapi?
Singisi.
Singisi. Kwa namna gani ambavyo leo umemwona Mungu leo?
Kipekee mimi namshukuru Mungu nimekuwa na namna tofauti. Napenda
Kwa ibada ya tofauti. Umejipangaje kwa ibada ya siku ya kesho? Maana kesho ndio hitimisho la ibada hii ya kinabii ya siku 5.
Nimejipanga vizuri, ni Mungu aniwezesha, nipe kibali cha kuiona tena kesho.
Karibu aliki wengine watatu, lakini usiache familia yako.
Asante.
Ina Getruda
Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Maji ya chai.
Kwa namna gani ambavyo leo umemwona Mungu katika ibada ya siku ya leo? Umemwona Mungu kwa namna gani siku ya leo?
Nimefurahi sana.
Nimebarikiwa sana kwa neno la Nimebarikiwa sana. Matarajio yako katika ibada ya siku ya kesho? Matarajio yako kwa ibada ya siku ya kesho?
Naomba Mungu anitie nguvu tutakuja.
Amina, asante sana.
Milele amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Angel Emmanuel Tomari, nimetokea Singisi.
Unatokea Singisi.
Ndio.
Umemwona Mungu kwa namna gani siku ya leo?
Kwa kweli namshukuru Mungu, maana ilikuja nikiwa mzito, sasa hivi mimi ni mwepesi na nimedumbukia kwenye kile kisima cha uzima. Naamini ya kwamba Mungu ataniokoa zaidi na kunionekania.
Amina. Matarajio yako katika ibada ya siku ya kesho ya mwisho kabisa?
Kwa siku ya kesho, yani naamini kwamba tutapokea kabisa. Na washauri kwamba mtu ambaye amekosa ibada hata kuanzia siku ya kwanza, naomba siku ya kesho asikose, maana siku ya kesho kila mtu atapokea uponyaji wake.
Usiache familia yako.
Amina sana.
Tukutakie maandalizi mema siku ya kesho.
Amina sana, nashukuru.
Asante.